Katika ziara ya meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe shina kwa shina katika kata ya Kaloleni, wananchi wa eneo la Soweto iliyopo katika kata ya Kaloleni kwenye mitaa ya Kaloleni Magharibi na Kaloleni Mashariki wametoa kero zao mbalimbali zinazowakabili katika eneo hilo la Soweto.
Tunaweza tukakaa, takataka zimekaa siku 3, siku 4 hadi siku 5, hatuna mtu wa kumkimbilia, hatuna mtu wa kumfata.
Kaloleni oye! Sisi kama serikali ya mtaa huwa tuna ratiba ya gari kupita. Kwa hiyo kwa upande wa mashariki gari huwa linapita Jumatatu na Alhamisi. Na mimi kama mwenyekiti huwa mimi naomba ushirikiano kwa sababu huku ndani tuna mabalozi na pia tuna wajumbe wa mabalozi. Kwa hiyo kama kero yoyote ambayo inatokea huku ndani ilitakiwa wawe kama ni mabalozi wa kuweza kunifikishia mimi ili niweze kujua. Ilifuatilia sana swala la taka huku ndani pamoja na mkandarasi. Lakini majibu alionipa ICC ni kwamba hela ya taka mnalipia moja kwa moja kwenye kodi. Basi kama ni sahihi, mimi niwaombe kupitia kikao hiki mtanipa namba za WhatsApp ambao wanatumia simu ya WhatsApp. Kuna grupu letu la serikali ya mtaa. Kwa hiyo kila tatizo lolote ambalo mnalipata hapo ni lazima tutakutana hapo na tutashare pamoja. Nadhani hili tatizo litakuwa limeondoka. Tulikuwa tuna kikundi chetu cha ulinzi ambacho kwa jina lingine tulikuwa tunaita sungusungu. Lakini baada ya kuunda kile kikundi, kweli malalamiko yalikuwa ni wengi kwa wananchi. Mpaka nikawa najiuliza, je, tuna kikundi cha ulinzi au hatuna kikundi cha ulinzi? Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi ni mwenyekiti, niliamua kuvunja kile kikundi. Kama tutakaa leo hapa tukakubaliana, tutaangalia namna kuboresha kile kikundi. Lakini kwa ushirikiano wa jeshi la polisi, huwa kile inapofika saa 3 saa 4 huwa tunapitisha gari la polisi kwa ajili ya doria. Nadhani hata nyie mnaona sasa hivi hata wimbi wa Tatumzuka limepungua hapa. Kwa hiyo sisi tunajitahidi, lakini pia niombe wananchi kama kuna tusaidiane tu kushirikiana, kwa sababu ulinzi ni mimi na wewe. Pongezi. Napenda ni kumpongeza kwanza diwani wetu wa Kaloleni, ameweza kutusaidia kiasi cha milioni 15 kwa ajili ya kuboresha ofisi yetu ya kata. Pia diwani wetu ameweza kutoa milioni 50 kwa ajili ya kutengeneza mitaro mita 200. Naomba mpongeze. Na pia ametoa milioni 25 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa 10 shule ya msingi Kaloleni.
Mimi nachosema kama mama, sisi wakina mama tujaribu kuwa walezi kwa watoto wote. Natoa mfano kwa huku ndani, unamkuta mtoto wa shule amesimama na mwanaume na amevaa uniform, lakini watu wanampita bila hata kukemea lile jambo na kumuuliza yule mtoto, hapo unafanya nini na huyu ni nani? Mimi mara nyingi nagombana na watoto na kuwaita walinzi, kuambia kwa nini mnaruhusu watoto wanasimama na watoto wa shule na uniform na wanafanya saa nyingine vitu vya ajabu. Na wamama wazazi wengine huku ndani wanaona, lakini kwa kuwa nadhani si mtoto wake anapita. Mimi nachoomba wamama tuwe walezi kwa kila mtoto kama tulivyolelewa sisi tukiwa zamani. Alafu jambo lingine mimi nakuomba, ili jambo la ushoga, naona kwamba tuanze kuwajenga watoto wadogo. Yaani tuwaofishe na Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo sio. Maana tukiwaofisha watoto wadogo hili jambo halitaendelea. Hawa ambao tayari wameshakuwa na hiyo tabia, na waulizwe kwamba huyu mtu aliyokufanyia ile jambo ni nani? Umeshaelewa? Ili kukomesha lile jambo. Mwingine anaweza kukuta ni mjomba ndani ya nyumba. Sasa kama ule mjomba hakutajwa, si ataendelea? Mwingine ni baba yake. Yule baba kama hakutajwa, lile jambo si linaendelea. Sasa sisi tunachofanya ni kwamba tunawashika tu wale ambao tayari wameshakuwa waathirika, lakini hatuangalie wale pia ambao wanawafanyia na kutengeneza na kuomba Mheshimiwa Meya, kama ilikuwa inawezekana, utengeneze timu ya kupita kwenye ama shule ya primary mpaka sekondari, kuwazungumza na wale watoto Kwamba kuwaambia kwamba hili jambo ni baya na mtu asije akakughilibu ukalifanya hili jambo. Hiyo itasaidia sana. Lakini tukisema ni hivi, sababu wazazi, mtoto anatoka asubuhi saa 12 kwenda shuleni, anarudi saa 1. Meya, kweli una nafasi na wewe mtoto? Huku mama umetoka unaenda kutafuta maisha, baba umetoka umeenda kutoka ukirudi mtoto amelala. Unaweza kumwambia meya jambo la kwamba dunia iko hivi iko hivi, lakini watu wakipita mashuleni.
Ushoga sio utamaduni wetu. Hivi mwanamke ukioana na mwanamke kuna mtoto pale? Haya, mwanaume na mwanaume kuna mtoto pale? Sasa hii jukumu ni la kila mtu. Kila mtu katika nafasi yake. Ukiona watoto wetu wamekaa katika namna ambayo sio sawa, piga hata ukunga, piga hata uwi, watu watakusanyika pale, tutatatua tatizo. Lakini vinginevyo tutafika mahali kila siku tutakuwa tukilalamika. Na watoto sasa hivi na haya masimu, mambo ni ya hovyo kupita maelezo. Kwa wazazi wachanga ambao wako mahali hapa, simu hizi siku hizi wale watu wanaofanya haya mambo wameweka katuni za yale mambo ya ushoga, ile bendera na zile rangi ziko kwenye hizo. Kwa hiyo watoto wanaposoma, watoto wadogo wanajua, wanavyoangalia ile katuni wanajua ni kama ni kitu ya kawaida, lakini wanafundishwa pole pole, wanawa program. Kwa hiyo mimi niombe hata nyumbani mnavolea watoto wenu, angalieni namna sahihi ya kuwalea watoto, msiwadekeze watoto. Kuna vile vitoto vinaitwa junior, vile mnavijua hivyo, vile vitoto kama viko vinataka kuvunjika vunjika kwa ajili ya kudeka, vile ambavyo ili ale lazima apewe, aonyeshwe kwanza katuni, ili afanye homework lazima apewe chocolate. Do you know them? Ili ale lazima ahongwe na simu. Yale sio malezi na sio sawa. Kwa hiyo naomba wamama pia kaeni kuwa nini? Kuwa makini. Wababa mimi najua hatuna, yani watoto tumewatelekeza jumla. Hamna baba anayeangalia anamwambia mama wewe jipange na mtoto wako. Lakini ujue unaharibu kizazi chako na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kwanza malezi yaanze ndani ya nyumba zetu. Tukisimama kwa pamoja, tukamtanguliza Mungu, tukaomba, mimi nafikiri tutashinda hii vita. Shetani hajawahi kumshinda Mungu. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha hilo linafanyika. Hili la mashuleni, dadangu, nimelipokea, tutasimama nalo kutoa elimu kwenye mashule yetu na kila mahali tunakoenda, lakini tumeshatoa maelekezo. Sema tu saa zingine walimu nao wana mambo mengi, kwamba tulisema kila mwalimu anapoanza darasa aongee kuhusu hilo dakika hata 5, alafu aendelee na darasa lake. Sawa eh?
Changamoto zingine na kero ambazo wameeleza wananchi hawa ni adha wanayoipata katika nyumba zao wanazoishi Soweto, ikiwa ni pamoja na ubovu wa nyufa kuvuja, kero ya maji, umeme, lakini wizi kwa maana ya vibaka ambao wamekuwa wakiwaibia wananchi hawa katika makazi. Ni kufuatia kero hizi, Meya Maxmillian Matle Iranqhe katika ziara yake hii anatoa rai kwa mwekezaji huyo kutatua changamoto ambazo wananchi hao wakazi wa Soweto wamezitoa katika ziara yake hiyo.
Na focus ya namna gani ya kuipeleka Kaloleni mbele. Kwa hiyo kwenye kera ya mbwa tumekubaliana kwamba watu maafisa mifugo watashughulikia hii kero kwa kuangalia namna gani ya kuwatoa wale mbwa katika eneo hili, kwa sababu hapa ni katikati ya mji, jiji lenyewe ni la kitalii. Kwa hiyo kuwa na mbwa katikati ya mji sidhani kama ni ustaarabu. Kwa hiyo hili nimelipokea na nitalifanyia kazi kwa idara inayohusika. Lakini pili, wametoa pia kero ya usalama, lakini nimepokea, nitaongea na uongozi kuangalia namna gani ya kutatua kero za wananchi hawa, lakini kero walizotaja nyingi ni zinatekelezeka na tutaifanyia kazi. Lakini niseme pia wananchi nao nimewashauri wawe na utamaduni wa kutunza mazingira, kutunza hata nyumba za waliowapangisha, maana yake AICC. Kikao kilikuwa cha mafanikio makubwa, na huu ni mwendelezo tu wa vikao vyote ambavyo nimekuwa nikivifanya katika kila shina katika kata yetu ya Kaloleni, lakini pia kuboresha chama chetu cha Mapinduzi kwa kuangalia uhai wa chama umekaaje. Maanake lengo la kiongozi yoyote wa kisiasa ni kuangalia pia chama chake kinawezaje kuwa na uhai katika maeneo husika. Tumekubaliana watakata kadi za Chama cha Mapinduzi, na kwa wale ambao hawapo pia nimetoa ofa kwamba nitawalipia ili kila mtu awe na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia katika moja ya kero walizosema pia ni kuhusu eneo la starehe katika eneo hili la kata ya Kaloleni. Zamani zile hapa ndani kulikuwa na kitu inaitwa Soweto Club, ni baa moja nzuri, baa maarufu, ilikuwa na ukumbi wa sherehe ambayo sasa hivi lile limekufa. Lakini mimi niseme na rai yangu kwa uongozi wa taasisi ya Amina AICC ni kitu gani? Taasisi yangu, rai yangu ni kwamba wafanye maboresho kwenye nyumba zao kwa kukarabati nyumba zao, maana nimeambia nyumba pia zinavuja Lakini hakuna ubaya wote wa kutengeneza ile facility ya watu kuenjoy maisha over the weekend na siku zingine, kwa kurudisha ile klabu ya Soweto Club ndani ya ndani ya eneo hili la AICC, kwa sababu hapa wana bahati ya kuwa na watu wakazi wengi. Sasa kwangu mimi hata hiyo yenyewe kujenga ile club ni fursa kwao. Kwa hiyo mimi nafikiri warudishe hapo, wana viwanja vya michezo nao wavifanyie kazi. Kwa ujumla wafanye maboresho yote, lakini maboresho maana yake sio pia kuongeza kodi ya pango. Maboresho ni kufanya maisha ya watu yakae katika namna nzuri. Kwa hiyo nitafikisha yote haya kwa uongozi wa AICC. Mimi na uhakika ni wasikivu, tutakaa nao tuongee na tuyajenge kwa pamoja ili kuhakikisha maisha yanakuwa bora kuliko yalivyowahi kuwa. Mimi niseme tu tushirikiane kwa pamoja, inawezekana.
Kweli kikao kilikuwa kizuri, tulianza kikao kizuri vizuri sana, watu kwa kueleza matatizo mbalimbali, na matatizo yalitatuliwa na meya. Lililojili lingine ni kwamba zamani hapa kulikuwa na Soweto Garden, kulikuwa na klabu ya Soweto ambayo ilikuwa inatuunganisha wakaaji wa hapa Soweto kwa namna moja au nyingine, tulikuwa na ushirikiano. Sasa hivi tumekuwa kama watoto wakiwa. Ndugu Mheshimiwa Meya amesema hilo pia ataenda kuongea nalo, na kuna eneo la uwazi ambalo lilikuwa limevunjwa miaka mingi, hata ukizingatia pato la serikali pia linapotea tu bure. Hilo eneo ni zuri kwa kufanyia shughuli yoyote ile, ama pangejengwa hata garden. Kwa kweli kikao cha leo tumefarijika sana, matatizo yamekuwa ni mengi. Mheshimiwa Meya ametueleza miradi ilotengamaa, barabara ambazo ziko katika mchakato wa kujengwa katika kiwango cha lami kwa upande wa Mianzini, kwa upande wa shule ya Kaloleni. Kweli tumefarijika sana. Ameongelea pamoja na mikopo. Napenda kusema kwamba hatukufanya makosa tulipomchagua diwani wetu. Ni mchapakazi ambaye hatimaye akachaguliwa kuwa meya, akachaguliwa na vyoo vingi tu ambavyo ametueleza leo, vyoo vingi sana. Kila mahali akienda ni lazima apate sapoti kubwa sana, yani anakubalika kwa kweli katika hii serikali ya Mama Samia.
Mwananchi huyu anatoa kero ambayo ni kwa upande wa jiji zima, ili Mheshimiwa Meya na yenyewe aifanyie kazi.
Mheshimiwa Meya kwamba kutokana na zile kero ya ile barabara kutokana na double parking, barabara kuanzia hapo Mnara wa Mwenge mpaka kabla ya stendi. Tunafahamu barabara ile ya stendi inashuka, barabara ile baada ya stendi inapanda. Mapendekezo yangu kuondoa zile kero za double parking na magari kupishana kushuka na kupanda, inawezekana. Mimi napendekeza kuweka utaratibu kwamba labda kuanzia hapo Mnara wa Mwenge mpaka pale stendi magari yanaposhuka, barabara zile zishuke. Baada ya stendi, kwa sababu baada ya stendi magari yanatoka yanapanda, barabara zile kule mpaka kabla ya barabara ya idara ya maji, barabara zile zinapanda. Kwa hiyo tutaweka kausarabu, yani mtu atakayevunja naye tutamshangaa.
Sisi tumefika hapa baada ya kusikia kwamba mstahiki meya atakuwa na kikao, na tumekuwa na tabia kwamba kwa kuwa na sisi tunafanya vikao, sio vibaya unapoenda kwenye vikao vya mwenzako unaenda kujifunza. Kwa vile kila siku tunamuona kwenye mitandao anafanya mambo makubwa sana. Leo unamuona yuko kwa machinga, leo yuko kwenye mabarabara, leo yuko kwenye kata yake na vikao mbalimbali. Kwa hiyo tukasema tufike na sisi tuje tuwasalimie, lakini zaidi ya yote kikubwa ni tujifunze. Lakini tumejifunza kwa muda mfupi ambao tumekaa mahali hapa, tumesikia mawazo ya wananchi wanayatoa vizuri sana, na sisi tunaamini ukishakuwa kiongozi ni yule ambao unapenda kusikiliza wengine. Tumesikiliza mawazo mazuri sana, hata hayo ya barabara aliyoyasema. Kwa kuwa mimi ndio mhusika pia kwenye masuala ya barabara, tutashauriana na kamati yangu pamoja na mstahiki meya ili tuweze kufanya, kwa sababu ni kweli kuna kero ya barabara zinazoingiliana. Watu wamefikia mahali kwamba, kwa mfano kama juzi mwezi uliopita, watu walikuwa busy na sherehe za sikukuu za Idi pamoja na zile za sikukuu za Pasaka. Ilikuwa ukiingia kwenye zile barabara unastaki, huwezi kwenda mbele, huwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo ni kweli kama alivyosema, alivyoshauri, tutamshauri mstahiki meya ili kimpendeza tuchague barabara za kushuka na barabara za kupanda, na hapo zamani ndivyo zilivyokuwa. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la kufuatilia. Lakini kingine ni kwamba ndugu zangu, kuna maamuzi ya kisheria ambayo yakifanyika, wananchi ama wanasiasa wengine Kama sisi wanapenda kuingilia na kuifanya ile utekelezaji isitekelezeke. Kwa hiyo kwa mambo kama haya pia tunaomba. Na vizuri hii kikao pia naona kimejaa, kimesheheni watu wakubwa sana. Mheshimiwa pale amejitambulisha, kuna wengine hawajajitambulisha hapa, lakini tunawafahamu, ni waheshimiwa, ni wasomi. Tunaamini kwamba kikao hiki kimesheheni watu wazuri sana. Kwa hiyo vikao na muhtasari tutakaotumika mahali hapa tutaenda kutumia kwenye mikutano mingine, kwa sababu hakuna kiongozi anajua kila kitu, isipokuwa tunawasimamia tu kwa vile mliamua sisi tutangulia. Baada ya kusema hayo, Mstahiki Meya, mimi nikushukuru kwa kunikaribisha kuja kusalimia, lakini na kujifunza. Tumejifunza mengi baba, unaopiga mwingi, endelea kuifanyia Arusha mambo mazuri. Kwa wakati huu tunakubali kwamba tuna kiongozi ambaye ni mahiri na Mungu ambariki. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru na niwaambie sisi kule halmashauri tumepata bahati ya kuwa na kiongozi kama huyu. Naamini zaidi nyinyi kwenye kata mnafaidika zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunaomba mumtumie. Ni mtu ambaye ana mawazo mazuri, ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye anachokisema ndicho anachokifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana na muendelee kumuunga mkono. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kaloleni, jiji la Arusha, kazi inaendelea.